Imani ya kimungu ambao unamwambia Mungu, sina kitu kingine zaidi yako. Na ukiona imani hiyo, ndugu zangu, Mungu anaanza kukusemesha vitu binafsi, ama anakusemesha kwenye madhabahu, alafu unaelewa ni Mungu anasema nawe na kutii. Maana gharama ni nini? Kutii na kufanya kwa wakati. Kama ni maombi, fanya kwa wakati. Kama ni kusaidia jambo fulani, fanya kwa wakati. Mungu anaweza akakusemesha akamwambia, nenda ukafanya usafi kanisani. Ukija kanisani mnajikuta mko wawili. Alafu una moyo wa kufanya, na kuambia hata kama ni vumbi unafanya. Siku moja Mungu akanisemesha nyumbani akaniambia, wewe unasubiri nenda ukawe kielelezo kanisani. Nikamwambia Mungu afanye, akasema wewe nenda kafute taa zote na mapropela ya kule Ngarabaroni. Haya. Haya. Nenda kayafute yote. Kwa hiyo nilipokwenda nikakuta watumishi watakatifu wanafanya usafi. Mimi nimeambiwa yafute haya yo. Sasa nimefika hapo, nimechukua mabenchi yale yalikuwepo, nikaweka hapo, nikaweka na kakiti na kastuli, nikapanda juu, nikaanza kufuta. Wakaja wananiambia, wewe acha bwana, wewe acha. Nikamwambia wewe fuata kazi yako na mimi na ya kwangu. Tusisumbuane hapa. Sasa utamwambia Mungu amenisemesha. Wanabaki, askofu tafadhali, sisi tutamani. Wakaona, kaambia hapana, ngoja nikwambie. Nikachukua laplapu nikafuta vumbi, kumbe inakaaga kwenye hii nani juu hapo. Haya mafeni. Ukilizima ukifanya huku kwa juu huku unakuta nini? Vumbi. Ni sawa si sawa? Mungu kumbe ameona hiyo vumbi kwenye kanisa lake. Kwa hiyo mimi nikaamuriwa. Alikuwa anapima na anajua mimi ni askofu. Nenda kafute hiyo. Usiku nakalala, nimeambiwa utaenda kanisani kufanya usafi. Kaambia Mungu, usafi viti si watu wanafanya. Baadaye naambiwa angalia hiyo mapropela hayo. Nikaangalia kule juu, nikaambia futa hii yote kwa juu. Kumbe watu wanafutaga huku, wengine nao hawafutagi. Hata hii ukizima utakuta ni chafu hapo. Sijui Mungu anasema na nani. Kwa hiyo nikaenda kafuta, nagombana kweli na mashemasi. Walipoona nimekuwa mkali wakaniacha. Nikafuta. Wananionea huruma na hawaondoki. Wao wamemaliza usafi, mimi niko hapo. Wanataka kushika taa nyingine, nikamwambia wewe umemaliza kazi yako? Kaa huko. Tusisumbuane bwana. Kila mtu anadaka kwa nafasi yake. Nikafuta, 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 napiga chafya, nafuta, nafuta. Kutoka siku hiyo sikuonaga zikichafuka tena. Haleluya. Kwa hiyo Mungu anapokupima namna hii anataka sasa nini? Utii. Anataka afanyeje? Utii. Na unapotii, Mungu hakubariki kwa pesa, anakubariki kwa kiwango cha imani yako katika ulimwengu wa roho. Unapita spidi zingine, ili watu wanapokuja, we kama kiongozi, Mungu akakuhakikisha kwa vipimo vya namna hii. Watu wanapokuja wana matatizo, Roho wa Mungu anashuka juu yako kutatua matatizo. Maana yake kiwango chako kinawekwa juu kuliko cha wengine, ili watu wapone. Lakini kipimo chake ni tofauti. Hapa sio kusoma tu Biblia. Kuna watu wamesoma Biblia kutoka mwanzo mpaka Ufunuo, lakini hawaoni upako. Upako hauji kwa sababu umesoma vyuo vya Biblia. Na mimi nimesoma vyuo vya Biblia. Na vyetu ukienda nyumbani kwangu nimepiga na wazungu, nimepiga na Waafrika, nimepiga ninazo. Baada ya kusoma unaanza kisomo cha ulimwengu wa roho. Alafu Mungu anakuja kwa tiketi ya imani, unavyomwamini. Anakupima kutokana na imani, ambao watu wengi walikwama.